Haja tena.
Lakini tuthibitishie tu ni kweli walikuja kufungua mlango wa mazungumzo.
Nakwambia hivi, sisi tumeshamsajili. Hayo mengine hata hayana maana tena. Hayana maana kabisa. Sasa wewe ukitaka kauli za wao. Sio? Mimi wasipendi kupoteza energy kujibu maswali ambayo yashakufa.
Ndio.
Haina maana yote.
Okay.
Haina maana yote.
Sawa, basi zungumzia hii tetesi ya Gibril Sillah kurejea, kuhusishwa pia kurejea na kiko, kwenye klabu ya Azam FC kwa msimu ujao.
Asa, na, yani kwamba nithibitishe au
Ututhibitishie tetesi ni za kweli kwamba mna huo mpango?
Mimi siwezi kuthibitisha wala kukanusha. Kwa sababu wachezaji ambao sisi tuna warau kuja kwetu tunawatambulisha, kwa zitakufa zenyewe. Itafika kipindi itakufa yenyewe tu. Unafahamu, mtu akitaka kuuliza ni kama wewe unataka kuuliza kitu ambacho nisha kijibu. Lakini kama Kipre tumeshamtambulisha, watu walisema Kipre Cheche, Kipre Cheche, Kipre nani, su Kipre nini, Kipre nini. Kipre Junior tumeshamtambulisha. Kwa hiyo kama kuna mwingine anakuja tutamtambulisha. Kukua kuhangaika na tetesi unaweza wakakuchosha, kwa sababu tetesi ni kazi ya watu.
Ndio kipindi chake.
Ni kipindi chake. Kwa hiyo hakuna haja ya kuhangaika nazo. Wacha waendelee nazo tu. Wewe tambulisha wachezaji wako kidogo kidogo, ndio utafika. Ujiandae tu, leo kuna mchezaji mwingine anatambulishwa.
Leo saa ngapi?
Nadhani itakuwa saa 11 jioni.
Saa 11. Nchi gani?
Utaona tu, utaona baadaye.
Tufungulie kodi mapema, tu wa kwanza wa kwanza.
Anakotoka kwa maana alikokuwa anacheza au alikozaliwa?
Ni mzaliwa wa raia wa wapi?
Ulaya.
Unachukua material za Ulaya. Umejipanga kimataifa.
Huyu mchezaji ni wachezaji wenzake ambao amekuwa nao walikuwa kwenye kombe la dunia juzi hapa. Alokuwa nao wamekuwa kwenye timu za taifa, mojawapo ya timu ya taifa ambayo imeshiriki kombe la dunia, na yeye hakufikia ngazi ya kucheza timu yake ya taifa kubwa, lakini timu za vijana alicheza, na aliocheza nao kwenye timu za vijana wenzake ndio walikuwa kwenye kombe la dunia.
Kombe la dunia. Timu gani hiyo?
Timu kubwa tu, miongoni mwa timu kubwa za mpira duniani, sio timu za kuumbaumba, ni timu kubwa, ni miongoni mwa timu kubwa kabisa za duniani.
Ipi?
Na mchezaji mmoja wapo ambaye alicheza naye, tena wachezaji wake wote waliocheza nao wako wanachezea sasa hivi Manchester, mmoja kwa Manchester City, mwingine kwa Manchester United. Wenzake aliocheza nao kwenye timu ya vijana, mmoja yuko Manchester City, mwingine yuko Manchester United.
Manchester United.
Hao walikuwa nao kwenye timu za vijana, lakini kwenye timu yake, kwenye timu ya vijana ya timu ya taifa hiyo nchi yake.
Ya timu ya taifa. Okay.
Mafanikio ambayo tunaona tukijengea hapo kutokea hapo kwenda mbele itatupa mafanikio makubwa zaidi siku zinazokuja. Tumemaliza ligi na clean sheet katika mechi zetu za nyumbani. Tumecheza mechi za nyumbani hatujaruhusu hata goli moja. Ni rekodi sio ya Tanzania, ni rekodi ya Afrika. Afrika haijawahi kutokea timu inacheza mechi za ligi msimu mzima hajaruhusu goli katika uwanja wake wa nyumbani. Msimu mzima, yani mechi zote za msimu wote haijawahi kutokea. So kwetu sisi hiyo ni mafanikio makubwa sana, kwamba kwanza imetuwekea legacy, lakini tunakuwa na deni sana msimu ujao kuhakikisha tunavuka hii. Umeona ilivyokuwa? Na ukifanikiwa hilo, kama hujaruhusu goli nyumbani, sasa msimu ujao inakuwa sio tena kutafuta kutoruhusu goli, ila kutafuta kushinda mechi za nyumbani zote. Unaona ilivyokuwa. Sasa hii ya kutafuta kutoruhusu goli tukaitafutia ugenini. Unafahamu? Maana kama ukifanikiwa hiyo, mechi za ugenini mara nyingi huwa zinakuwa ngumu. Maana ukifanikiwa kupunguza madhara kwenye mechi za ugenini, wewe timu zako inapata mafanikio. Hivyo. Kwenye shirikisho tumecheza fainali. Utaangalia msimu uliopita sisi tumetoka hata robo finali hatukufika. Msimu wa nyuma yake 24 25. Kwa hiyo 25 26 kucheza fainali kwetu ni mafanikio. Kwa hiyo msimu uliopita umekuwa mafanikio makubwa sana kwetu. Na tunaamini kabisa kile ambacho tumekipata msimu ule tukikiendelezea kidogo tu msimu ujao tutakuwa tuko mbali sana.
Kumaliza msimu mkiwa mmepokea adhabu kama uongozi wa sehemu ya uongozi wa Azam FC, kipi ambacho mmejifunza kwenye msimu huu?
Adhabu sio funzo. Inaweza kawa imetoka adhabu kwa namna nyingine yote yote tu. Mazingira ya adhabu huwa yanakuwa makubwa sana na mengi sana. Sasa ni kufanya tathmini na kuona chanzo cha adhabu ni nini. Je,
Kitajwa.
Hakikutaja chanzo. Sababu na chanzo vitu vitu tofauti.
Chanzo, yani hiyo hicho ulichokitaja kwa nini hii iko nje ya uwezo wetu, hii imekaa hivi, ni kuangalia. Sasa hiyo ni baada ya mchakato ambao utafanywa na klabu na kuangalia, sio tu kitu cha jibu moja kwamba liko hivi, hapana. Ni kitu ambacho inabidi kifanywe tathmini kubwa.
Kipindi hiki ndio kipindi cha usajili, tayari mmeshaanza kusajili. Tumeona mmemrejesha Kipre Junior. Kwanza tuambie mmelenga nini kwenye usajili huu wa Kipre Junior?
Kipre hatujamsajili bado. Kipre bado
Tambulisha.
Tumefanya uhamisho wake na kumtambulisha, lakini usajili wake bado. Tumeanza si kusajili wachezaji wetu ambao tulikuwa nao msimu uliopita. Tumemsajili Faisal, tumemsajili.
Kuongeza mikataba?
Hapana, kumsajili. Kwani wewe kusajili unajua maana yake nini?
Sawa, ehe.
Kusajili ni yule mchezaji ambaye tayari unaye, unaenda naye kwenye mamlaka yako ya mpira ya nchi yako. Kwa mfano hapa sisi ni TFF, na kwenda kupeleka taarifa zake pale, halafu upate leseni ya yeye kucheza. Huo ndo usajili. Unaelewa eh? Sasa kumtambulisha mchezaji sio usajili. Mchezaji akitoka klabu moja kwenda klabu nyingine sio usajili, huo ni uhamisho. Ukishafanikiwa uhamisho ndio unakwenda kumsajili sasa. So sisi kabla hatujaanza na mchakato wa kusajili hawa wanaokuja, wachezaji wapya wanaokuja, kwanza tunasajili tuliokuwa nao, kwa sababu usajili unaofanya kila msimu. Kwa hiyo tunasajili wote, tumemsajili tayari Pascal Msindo, tumemsajili tayari Lusajo Mwaikenda, Faisal Salum na wengine wote tulishasajili. Kina Isho, kina nani tulishasajili na tunaendelea kusajili na wengine. Wakati huo tunasajili hawa, tunatambulisha wachezaji ambao wanahamia kwetu. Tumemtambulisha Kipre jana. Inshallah tutatambulisha mwingine leo, mwingine tutatambulisha kesho. Tutaendelea kuwatambulisha kidogo kidogo hadi tutakapomaliza na tuanze maandalizi ya msimu mpya.
Mara baada ya utambulisho wa Kipre, nimeona kuna maoni ya wadau wengi wakisema kwamba Kipre alikuwepo baada ya kuondoka, nafasi ambayo alikuwepo ameitumikia Idi Nado na amekuwa akionyesha kiwango bora sana. Pengine kuna namna anaweza kaathirika zaidi kwenye eneo lake ujio wa Kipre. Yapi maoni yako?
Kwanza anayesema hivyo nani?
Wadau, huwezi kuwataja kwa majina Zaka.
Kama mimi siwezi kumjibu mtu ambaye simjui. Angetakiwa kama mtu namjua ningemjibu. Kwanza ningemtathmini yeye anayesema, alafu ndio ningemjibu. Lakini kwa sababu huyo mtu mimi simjui, acha tumstiri tu. Lakini tulikuwa na mechi 30 za ligi. Nado hajacheza zote. Tulikuwa na mechi za shirikisho, hajacheza zote. Tuna mechi za shirikisho la ndani, ukacha shirikisho la Afrika, shirikisho la ndani hakucheza zote. So hizi mechi zingine ambazo hakucheza alicheza nani? Wachezaji ni binadamu, anaweza kaumia, anaweza katwa na fomu mbaya. Kwa mfano tulicheza na Simba Chamazi pale, Nado alicheza kipindi kimoja, aliingia ile mechi akiwa na homa, alikuwa na malaria, lakini akacheza. Lakini kipindi cha pili akashindwa kuendelea, akatoka. Alafu hawa wao unaosema wewe wakaanza kulalamika, Ibenge hajui anamtoaje Nado. Ibenge yuko na wachezaji kila siku, yeye ndiye anayejua hali zao, alafu mtu analalamika huko pembeni. So wakati mwingine unawaacha. Unapokuwa kwenye timu ya mpira, watu wanaoangalia mpira dakika 90 huwa wanadhani wanajua wachezaji kuliko wale wanaokaa na wachezaji muda wote. Si unaelewa eh? So naacha hivyo maoni yao, wewe tengeneza timu yako.
Kumekuwa kuna taarifa za mkanganyiko kuhusiana na mchezaji wenu Faisal Salum, na umeniambia kwamba mmemsajili pia kwa maana ya kuwatumikia msimu ujao. Zaka, ukweli wa hizi taarifa zikoje? Ni kweli kuna baadhi ya vilabu hapa nchini vimekuja kugonga hodi, kwa sababu imekuwa ni story endelevu. Kila msimu unapokaribia kumalizika, jina la Faisal Salum linahusishwa na timu za Kariakoo.